Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wako tayari kwa ajili ya siku yetu ya kwanza kabisa? Punga mikono yako juu. Haleluya. Ninakusalimu tena katika jina la Yesu Kristo. Ninakukaribisha tena katika safari yetu hii tunayoanza leo, katika ibada zetu hizi za pekee kabisa za neno, maombi na maombezi. Bwana Yesu asifiwe. Tunapoingia katika mwaka mpya, maana yake tunakuwa tumeingia katika msimu mpya. Ni kipindi ambacho kuna vitu vingi ambavyo ni lazima vifanyiwe kazi kwa ajili ya huo msimu mpya. Kabla tujaingia kwenye huu msimu, tulikuwa tuna siku tatu na tulizihitimisha kwa kuweka agano na Mungu kwa njia ya chakula cha meza ya Bwana. Wangapi tulishiriki? Wow, congratulations indeed, perfect on that. Tuliweza kuandaa msimu mpya, lakini katika kila msimu mpya ulioandaliwa kuna kitu ambacho ni very basic kwenye huo msimu mpya ambacho tunakiita njia. Kwa somo letu linasema namna ya kuukabili msimu mpya. Ndio somo letu leo, namna ya kuukabili msimu mpya. Na kipengele cha kwanza ambacho tutakizungumza katika namna ya kuukabili msimu mpya ni njia. Kwa sababu tunapozungumza kwa habari ya msimu mpya, maana yake picha ambayo unatakiwa uitengeneze katika roho yako, namna ya kukabili msimu mpya. Nazungumza kwa habari ya njia. Tunapozungumza kwa habari ya msimu mpya, ni lazima uwe una picha kwa ajili ya msimu huo. Tunapozungumza kwa habari ya msimu mpya, ni lazima pawepo na expectations. Ni lazima pawepo na matarajio kwa ajili ya huo msimu mpya. Kwa sababu pasipokuwepo na picha kwa ajili ya huo msimu wako mpya, ni matokeo gani unayoyasubiria kama hauna picha kwa ajili ya msimu wako mpya? Tunapozungumza kwa habari ya msimu wowote mpya, ni lazima ubebe picha kwa ajili ya huo msimu mpya, kwamba katika msimu wangu mpya, katika msimu wangu mpya nina picha gani katika uchumi wangu? Je, katika msimu wangu mpya nina picha gani katika kufikia maendeleo yangu? Kwa sababu kama hauna picha ndani ya msimu mpya, hakuna matokeo ambayo unaweza ukayaona katika msimu wako mpya. Kwa sababu msimu wowote mpya, kwa hiyo katika kila msimu mpya kuna furushi ambalo mtu ni lazima alibebe ndani ya msimu mpya. Narudia tena, katika kila msimu mpya ambao mwanadamu anauendea, kuna specific package ambazo Mungu anaziachilia kwa mwanadamu katika msimu wake mpya. Ni maumivu makali ukaanza safari ya msimu mpya na unafika mpaka mwisho wa huo msimu hatujaona kuexcel kwako. Kwa sababu katika kila msimu Kuna kiwango cha upako au cha neema ambacho Mungu anakiachilia kwa mtu the moment huyo mtu anapoingia katika huo msimu mpya. Lakini kuna kiwango cha baraka ambacho Mungu anakiachilia kwa huyo mtu. Ndio maana nimesema kwa habari ya njia, namna mojawapo ya kukabili msimu mpya ni njia. Ni njia. Ninaomba nisomewe Zaburi 32 mstari wa 8.
Zaburi 32 mstari wa 8. Nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea. Nitakushauri jicho langu likikutazama.
Katika msimu mpya ni lazima Mungu ahusike katika kukufundisha. Kufundisha ni kuelekeza, kufundisha ni kuachilia maarifa, kufundisha ni kuachilia ufahamu wa mtu uweze kuelewa, kufundisha ni kumfanya mtu aweze kutambua. Anasema nitakufundisha, maana yake nitakuelekeza, nitakupa ufahamu, utaelewa, nitakupa elimu, lakini nitakuonyesha njia, nitakuonyesha njia utakayoiendea. Maana yake katika kila msimu ni lazima pawepo na njia kwa ajili ya huyo mtu kupita katika huo msimu mpya. Katika kila msimu unaoanza ni lazima pawepo na njia, kwa sababu hiyo njia itakuwezesha namna ya kuukabili huo msimu mpya. It's okay, Mungu anakuambia ndani ya huo msimu fanya biashara ya vitenge. Lakini je, pamoja na kuambia ufanye biashara ya vitenge, amekufundisha, amekupa elimu, amekupa ufahamu, lakini je, amekuonyesha namna gani ya kufanya biashara ya vitenge? Kwa sababu yamkini we Mungu njia anayokupa ya biashara ya vitenge sio kwa njia ya online. Unahangaika kwenye Instagram 24/7, unaposti vitenge na hakuna kitenge kinachoenda, unauza vichache. Lakini kumbe Mungu ndani ya huo msimu mpya anaposema nitakufundisha, nitakuonyesha njia utakayoiendea, labda ndani ya biashara ya vitenge anataka biashara yako uifanye katika level ya corporate. Corporate, yeah? Labda Mungu anataka katika biashara yako ya vitenge, labda usiwe na duka Kariakoo, uwe na warehouse na uweze kuuza katika ujumla na sio rejareja. Maana yake Mungu anaposema nitakufundisha, maana yake nitakuelekeza. Hakuna kitu ambacho ni burden, ni mzigo kama kuingia katika msimu mpya katika njia ambayo Mungu hajakuelekeza, hajakupa ufahamu katika hiyo njia. Kwa sababu Mungu asipokufundisha, akakuelekeza, akakuonyesha, ni rahisi ukaishia njiani. Kwanza msimu ukishaanza is not a big deal. Lakini tunachokiangalia katika huo msimu ni namna ya kutembea katika huo msimu. Ngoja nikwambie, leo ni tarehe ngapi? 6. Tuna ile excitement ya New Year, ndio? Tuna ile furaha ya msimu mpya. Bwana Yesu asifiwe. One of my son, wakati naongea naye akaniambia, baba, mbona kama unaendesha gari? Nikamwambia naelekea ofisini na faragha na Mungu. Akaniambia, baba, ndo kwanza tarehe 1, mbona unaenda kumsumbua Yesu mapema hivi? Nikamjibu nikamwambia, niko kwenye msimu mpya. Niko kwenye msimu mpya. Niko kwenye msimu mpya.
Niomba Mungu leo nitakufundisha upole pole, wala sitahubiri, nitakufundisha upole pole uweze kunielewa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu imani yako ina nafasi kwenye msimu mpya. Tumaini ambalo nalo ndani ya moyo wako lina nafasi katika msimu mpya. Lakini measurement kubwa ya msimu wote katika maisha ya mwanadamu ni matokeo yatakayotokana na huo msimu mpya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anamwambia Daudi, nitakufundisha, nitakuonyesha njia utakayoiendea. Maana yake Mungu alielewa Daudi katika kila msimu mpya atakaoingia, nisipomfundisha na kumuonyesha, Daudi anaweza akaishia njiani. Kwa sababu tunapoanza msimu wowote ni mara chache sana tunamwambia Mungu, linda moyo wangu, tegemeza moyo wangu, ndani ya msimu nitakapopita katika wakati mgumu nisikuache. Maombi mengi ambayo tunawekeza katika msimu mpya ni maombi ya kusaka baraka. Mungu, mimi niolewe ndani ya msimu huu, niitwe love, niitwe darling, niitwe baby. Mungu, ndani ya msimu huu nami nijenge nyumba ya ghorofa ili ninapolala juu niwe karibu na wewe Mungu. Ndani ya msimu huu Mungu nijenge nyumba ya chini kali contemporary isiyokuwa na bati la kuonekana ili ni save cost. Mungu, ndani ya msimu huu niendeshe gari. Ni maombi ambayo unawekeza ndani ya huo msimu. Lakini je, ndani ya kila msimu ni Mungu anakufundisha, ni Mungu anakuonyesha? Kwa sababu faida mojawapo ya kuanza msimu Mungu akikufundisha, Mungu akikuonyesha, ni jicho lake kukutazama. Do you know the meaning ya jicho la Mungu kukutazama katika msimu wako mpya? Maana yake katika kila hatua utakayokuwa unapiga, kila mahali utakapokuwa unasogea, kila mahali utakapokuwa unakaa, jicho lake linakuwa linakutazama ndani ya msimu wako. Ni hatari kabla hujaanza safari ukahakikisha tu gari yako ina full tank, haujaangalia oil, haujaangalia kama ile sehemu ya kuweka mafuta ya brake mafuta yapo, kwa sababu gari kuwa na full tank si uhakika, si uhakika, si uhakika, si assurance ya kufika mwisho wa safari yako. Kwa sababu ili uweze kufika kwenye safari yako panahitajika njia, panahitajika njia, panahitajika njia. Wakati nasoma hii scripture nikamtafakari Daudi wakati anaambiwa nitakufundisha. Maana yake Mungu anamwambia Daudi, katika kila msimu wako mpya, mimi Mungu nitakuwa responsible, mimi Mungu nitawajibika katika kukupa ufahamu, katika kukupa ufahamu. Unafikiri mtu ambaye alibuni hii microphone, hii kipaza sauti, maana yake aliingiza dunia yote katika msimu mpya wa teknolojia. Sasa ili atengeneze hii microphone, alihitajika kwanza apate ufahamu. Apate nini? Ufahamu. Apate elimu hii ya microphone, si ndio? Aweze kujua. Cha pili alichohitaji ni kuona picha ya microphone kabla hajaitengeneza, alafu akaiachilia sasa katika njia za dunia ili iweze kufanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuanza msimu mpya pasipo kufundishwa, kuonyeshwa, Kupitishwa katika njia na jicho la Mungu kutembea na wewe katika msimu wako mpya ni mzigo mkubwa sana. Ni mzigo mkubwa sana. Ni mzigo mkubwa sana. Mwambie mwenzako ni mzigo mkubwa sana. Mwambie ni mzigo mkubwa sana. Kuanza msimu mpya. Kuanza msimu mpya. Mwingine ananiambia mtumishi, tulikuwa tuna maombi ya siku tatu, tulitengeneza mbegu, vitu vyote hivyo ni kwa ajili ya msimu mpya. It is true. Lakini there is a way ya hivyo vitu kuthibitika kwako. Kuna njia ya hivyo vitu ili viweze kuthibitika kwako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wamecapture hiyo? Naomba nisomee ifuatavyo. Nataka tupitie case study moja. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tusome kitabu cha Kutoka. Kitabu cha Kutoka 18. Tuanze mstari wa 12. Tutasoma mpaka mstari wa 18.
Yethro mkwewe Musa akamletea Mungu sadaka ya kuteketezwa na dhabihu. Na Haruni akaja na wazee wote wa Israeli wale chakula pamoja na mkwewe Musa mbele za Mungu. Asubuhi yake Musa akaketi ili awapishie hukumu watu, na hao watu wakasimama kumzunguka Musa tangu asubuhi hata jioni. Mkwewe Musa alipoyaona yote aliyowafanyia watu akasema, ni jambo gani hili uwatendealo hawa watu? Kwani wewe kuketi hapo peke yako na watu wote kusimama kwako tangu asubuhi hata jioni? Musa akamwambia mkwewe, ni kwa sababu watu hunijilia mimi wapate kumuuliza Mungu. Wakiwa na neno hunijilia, nami naamua kati ya mtu na mwenziwe, nami nawajuvisha amri za Mungu na sheria zake. Mkwewe Musa akamwambia, jambo hili ufanyalo si jema, huna budi utadhoofika wewe na hawa watu walio pamoja nawe pia, maana jambo hili ni zito mno kwako, huwezi wewe kulitenda peke yako. Sikiza sasa neno la Mungu, nitakupa shauri, na Mungu na awe pamoja nawe, uwe wewe kwa ajili ya watu mbele ya Mungu. Nawe umletee Mungu maneno yao, nawe utawafundisha zile amri na sheria, nawe utawaonyesha njia ambayo inawapasa kuiendea na kazi ambayo inawapasa kuifanya. Zaidi ya hayo, utajipatia katika watu hawa watu walio na uwezo, wenye kumcha Mungu, watu wa kweli, wenye kuchukia mapato ya udhalimu, ukawawekea juu yao wawe wakuu wa maelfu na wakuu wa mia na wakuu wa 50 na wakuu wa 10.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hii ni case study yetu leo. Huyu ni mzee Yethro. Mzee Yethro alikuwa ni baba mkwe wake, father in law wa Mr. Musa. Sasa Yethro wanaenda nyikani kwa ajili ya kumwona Musa, na ni baada ya Musa kuwavusha Israel katika bahari ya Shamu, baada ya Musa kuingia katika awamu nyingine tena, baada ya Musa kuingia katika awamu nyingine, kuingia katika msimu mwingine, baba mkwe wake na mke wake na watoto wanaenda kumlaki Musa nyikani. Na Biblia inasema mzee Yethro baada ya kuelezewa na Musa Kupata history ya namna ambavyo Mungu amewatendea kwa ukuu. Mzee Yethro ndani yake akaona kabisa huu ni msimu mpya kwa ajili ya Israel. Huu ni msimu mpya kwa ajili ya taifa la Israel. Aliposikia zile habari na alipoona namna ambavyo mkono wa Mungu ulikuwa mkubwa kwa Israel, na alipoona namna ambavyo mkwe wake aliyemwoa binti yake, namna ambavyo amesimama ndani ya nafasi kikamilifu, Mzee Yethro akatoa sadaka ya kuteketeza. Alitoa sadaka ya kuteketeza. Pamoja Biblia haisemi Mzee Yethro alitoa sadaka ya kuteketeza kwa ajili ya jambo gani, lakini naamini kabisa, pamoja Biblia haizungumzi kwamba alitoa kwa jambo la msimu mpya. Biblia haisemi hivyo, lakini ukisoma hii habari unaelewa kabisa Israeli walikuwa wanahama, walikuwa wamehama katika mfumo wa kukaa chini ya mateso ya Farao, na walikuwa wako katika njia ya kuelekea katika nchi ya ahadi. Naomba unisikize kwa makini sana. Mwambie mwenzako mtumishi, naomba msikize kwa makini sana. Baba yake, baba mkwe wake na Musa. Sasa pata picha, baba mkwe wako yeye anaamini waganga na mizimu, sio alitoa angepeleka wapi? Wakati mwingine pia ni vizuri ukavaruka kwamba napoenda kuoa kukoje? Napoenda kuolewa kukoje? Baba mkwe anarudi akiwa amembeba mtoto wake wa kike na yuko na vijana, maana yake watoto wa Musa. Anapoelezewa kwa habari ya ukuu wa Mungu, anapoelezewa kwa habari ya mkono wa Mungu uliokuwa juu ya taifa la Israeli walipokuwa kule Misri, namna ambavyo Musa aliwajibika kuvusha Israeli, moja kwa moja mzee anagundua ya kwamba wana wa Israeli wameingia kwenye msimu mpya. Anagundua kabisa hao wameingia kwenye msimu mpya. Maana yake msimu waliokuwa wanaishi nao wa kukaa chini ya mkono wa Farao, kufanya kazi kwa Farao, haupo tena. Ndio maana Mungu amewatoa. Kwa hiyo kama Mungu amewatoa, maana yake anawaingiza kwenye msimu mpya. Sasa ili huu msimu mpya tuweze kuukabili, ni lazima nikaachilie sadaka. Ndio maana Biblia inasema hapo mstari wa 12, yule baba yake Musa, baba mkwe wake, baba mkwe si baba, ni baba naye. Biblia inasema Yethro mkwewe Musa akamletea Mungu sadaka ya kuteketezwa na dhabihu, na Haruni akaja na wazee wote wa Israeli wale chakula pamoja na mkwewe Musa mbele za Mungu. Lakini ukisoma mstari wa 11, Biblia inasema sasa najua ya kuwa Bwana ni mkuu kuliko miungu yote, naam katika jambo hilo waliowatenda kwa unyeti. Maana yake mzee Yethro mkwe wake Musa anazungumza kwa habari ya ukuu wa Mungu, lakini anasema hawa watu wameingia kwenye msimu mpya, na kama wameingia kwenye msimu mpya ni lazima pawepo na attachment, ni lazima pawepo na kitu ambacho kitawafunga ndani ya msimu wao mpya, na kitu pekee ambacho kitawafunga ndani ya huu msimu mpya ili wasiweze kupiga hatua yoyote pasipo Mungu kuwafundisha, pasipo Mungu kuwaelekeza katika njia ya kuiendea, ni lazima niachilie sadaka. Mzee anashika sadaka. Anapokamata ile sadaka, anahakikisha kuhani yupo, Haruni yupo, anahakikisha na wazee pia wapo. Maana yake hakuna jambo la kimadhabahu ambalo linaweza likafanyika pasipo wazee kuhusishwa. Sadaka inatolewa kwa ajili ya msimu mpya. Mwambie mwenzako, sadaka inatolewa kwa ajili ya msimu mpya. Na ukiangalia, si Musa aliyetoa hilo wazo, wala si Haruni aliyetoa hilo wazo. Baba mkwe, baba mkwe, baba mkwe, baba mkwe inaonekana alikuwa deep. Biblia inasema baada ya hapo wakala chakula pamoja na mkwewe Musa mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Wanakaa mezani, wanakula chakula. Wako ndani ya msimu mpya. Wako ndani ya msimu mpya. Lakini kumbuka kuna attachment, kuna kiambatanisho chao ambacho kimeachiliwa kwa ajili ya msimu mpya. Na iko kiambatanisho kilichoachiliwa ndani ya huo msimu mpya, iko kiambatanisho tunakiita ilikuwa ni sadaka ya kuteketeza. Sadaka ya kuteketeza ni ile sadaka ambayo unaiachilia katika ile hali ambayo ukiweka bahasha yako, mtumishi amekutamkia baraka, unatoka aidha ni madhabahuni au ofisini kwake, roho yako bado inakumbuka ile sadaka. Ndio sadaka ya kuteketeza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi ukasema mfukoni una laki unatoa 10,000 sadaka ya kuteketeza. Jameni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nitoe mfano kwangu kidogo. Nilikuwa na mchumba na haleluya. Kwa hiyo nasikio nimemaliza huduma, moyo wangu ukaona unauma. Yaani unauma. Lakini ndani yangu napata msukumo nikamuone mtumishi fulani, na nitakapofika kwake nimuone ana ajenda gani anihudumie na mimi. Nimemaliza huduma pale, watu wamefunguliwa na sina gari, kwa nikamaliza pale nikadandia lift moja ya msharika aliyekuwa kwenye ibada. Msharika ananipigia tu story, si mzimu nini, mimi akili yangu inawaza mbali. Nilipofika kwa yule mtumishi, ajenda alionipa akaniambia, hebu tuombe kwa Mungu. Tuombe kwa Mungu. Akaniambia, unajua kwa nini watoto wa kiume kuinua ajenda ya kuoa waga haina priority. Umekuja hapa najua labda unataka tuombe kwa habari ya upako, Mungu akupe neema nyingine, au labda akupe neema ya kufunga zaidi, maana unapenda kufunga. Lakini akanambia ungekuwa una mama labda angekuja kunongoneza, hivi kwa nini usimwombee mwanangu John aweze kuoa? Maana unajua pia akina mama wanahangaika kuombea watoto wao wa kiume. Wakina mama wanahangaika sana. Kwa tulipofika akaniambia simama, kuna ajenda. Akaniombea kwa mzigo sana kwa habari ya ndoa. Na alipomaliza kuomba, mfukoni kwangu, kumbuka nimetoka kuhudumu, kwa hiyo kata maneno kilikuwepo kwenye mfuko na nilikuwa na hela nyingine pia, nikasichukua zote nikaziweka. Nikamwambia naamini kwa habari ya madhabahu iliyoko ndani yako. Kwangu mimi kwake ilikuwa ni sadaka ya kuteketeza, nikaiachilia kwake. Nimeiachilia sadaka, sijui naondokaje pale. Nimeachilia sadaka kwake ya kuteketeza, sijui naondokaje pale. Na huwezi kumwambia mtumishi naomba sadaka, naomba nauli. Naomba nauli. Nimeachilia sadaka kwake, maana yake sitabidi atoe hicho nilichompa. Kwa limetoka pale roho inauma, na ajenda aliyoiombea haikuwa ajenda yangu. Uzuri natoka tu kidogo nje nikakutana na rafiki yangu mmoja. Rafiki yangu mmoja nampenda sana, hata hapa anakujaga, anaitwa Kwayo. Akaniambia, baba, ingia kwenye gari. Basi akatoka hapo akanipitisha mahali tukala chips na nini na nini. Nafika nyumbani tu girlfriend wangu niliokuwa nayo, message kama zote. Tumeongea yani kwenye simu ni anakumbusha kalikwenda kalirudi. Kesho yake akaniambia tuonane. Kesho yake akaniambia, Joe, mimi na wewe it is over. Sasa kuaccept kuambiwa it is over. Kuaccept. Unajua unaweza ukawa unaomba jambo kwa ajili ya msimu mpya, Lakini kumbuka hilo jambo liweze kufanyika ndani ya msimu mpya. Kuna watu wengine ni lazima matengenezo yafanyike kwa ajili ya huu msimu ulioko sasa. Na usifikiri matengenezo ambayo yanafanyika kwa ajili ya msimu ulioko sasa, si kila matengenezo moyo wako unaweza uka-accept. Si kila matengenezo moyo wako unaweza uka-accept. Akanambia it is over. Yaani niliona kizungu na kihindihindi. Nimetoka pale, neno pekee lilokuja kwenye nafsi yangu, it is over. Nikitembea, neno pekee lilokuja kwangu, it is over. Ananiambia it is over, na akanyanyuka akaniambia I'm done with you. Hakuna hali iliyonitesa kama hiyo. Najiuliza, Mungu, uhusiano wangu na wewe umepungua. Lakini huu msimu ndio nilipokaa kwenye maombi nikaelewa, aha, nilivyoenda nikaachilia sadaka kuteketeza, maana yake kuna msimu mpya ambao Mungu alikuwa ananiingiza. Maana yake nilipoingia kwenye huo msimu, sio kila kitu ambacho niliingia nacho kwenye ule msimu Mungu atakiachilia kama kilivyo. Maana yake vitu vingine katika msimu mpya ni lazima vipitie reformation, reformation. Kuna vitu vingine kwenye msimu mpya ni lazima vipitie matengenezo. Bwana Yesu asifiwe. Ukicheki hapa utagundua Musa ameingizwa kwenye msimu mpya, lakini kesho yake asubuhi ameamka, hajamsalimia baba mkwe, baba mkwe mwamkaje, hajakaa na watoto wake, ameamka tu asubuhi ndani ya msimu mpya, huyo ameenda kwenye majukumu yake ya kuhukumu. Unapotafuta msimu mpya ni lazima uwe flexible. Unapotafuta msimu mpya na ukataka Mungu awe kiongozi katika msimu wako mpya, ukitaka Mungu akufundishe na kuongoze na jicho lake likutazame katika msimu mpya, ni lazima ukubali kuingia kwenye matengenezo. Mwenzako niliachwa na baby. Unaamka asubuhi unafikiri labda amekosea na kuandikia message. Wapi? Unakutana na mtu anakuambia nimekabwa usiku kucha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu anapoamua kufanya matengenezo kwa ajili ya msimu mpya, maana yake anaelewa kabisa hiko kitu anachokufanyia matengenezo kwa ajili ya msimu mpya hakifai ndani ya msimu uliopo. Wewe soma maandiko hapa, mstari wa 12, no, mstari wa 13. Asubuhi yake Musa akaketi ili awapishie hukumu watu, na hao watu wakasimama kumzunguka Musa tangu asubuhi hata jioni. Angalia, Musa alizifanya hizi kazi kabla baba mkwe hajaachilia sadaka iliyogonga muhuri kwa ajili ya msimu mpya. Alifanya hizi kazi asubuhi mpaka jioni kabla mke wake na watoto wajaja. Nakumbuka Musa anaamka asubuhi, anajua na mke ndani na watoto, lakini pia baba mkwe yupo. Musa anaenda kwenye kazi zake zile zile. Maana yake msimu umebadilika, lakini Musa hajabadilika katika huo msimu mpya. Mwambie mwenzako, nikwambia leo nakufundisha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wengi wanafeli kwa sababu msimu unabadilika, wao hawajabadilika. Musa msimu umebadilika, lakini yeye hajabadilika. Maisha yake ni yale yale. Anaamka early in the morning, anarudi jioni. Na siku nzima haumuoni Musa akiwa na muda wa kula lunch. Haumuoni Musa akiwa na muda wa kunywa breakfast. Haumuoni Musa akiwa na muda hata amenyanyuka ajinyoshe. Maana yake watu walimzunguka.
Yuko kwenye msimu mpya, lakini hajabadilika. Hajabadilika. Na ukiangalia aliachilia sadaka ya kiambatanisho kwa ajili ya msimu mpya ni baba mkwe. Biblia haielezi kama huyu mzee alipoachilia sadaka ya kuteketeza alitarget kitu gani, lakini kukisoma kwa jicho la kiroho zaidi kwa ajili ya msimu mpya, utaelewa ile sadaka ilisukumwa na Mungu aiachilie ili kwa ajili ya Musa na Israel waingie kwenye msimu mpya, kwa sababu asingeiachilia ile sadaka, asingeiachilia ile sadaka, Mungu asingeweza kumtumia kumfundisha Musa na kumwonyesha njia. Mwambie jirani yako nilichosema. Yanayoingia watu wa Mungu. Unafanya biashara, capital yako milioni 1, na niko kwenye msimu mpya. Jehova, natamka mafuriko kwenye biashara yangu. Jehova, mwaka jana nilikuwa kila nikideti vinaharibika, mwaka huu naolewa. Kuna kanuni. Mwambie mwenzako kuna kanuni. Kuna kanuni. Kuna kanuni. Kuna kanuni. Tuache naye maneno ya Kiswahili wanasemaga aliyekupa wewe ameninyima mimi. Huyo hajui kanuni. Hajui kanuni. Anaijua kanuni ya msimu mpya. Huyu lakini Musa naye alikuwa kiboko. Ameamka asubuhi akaketi ili awapishie hukumu watu. Kumbuka, usisahau hii, msimu umebadilika, lakini kiongozi wa huo msimu hajabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unaombea msimu mpya kwa habari ya breakthrough yako kwenye career yako. Unapoomba ni lazima Musa wa ofisi yako abadilike. Kwa sababu Musa wa ofisi yako asipobadilika, maana yake hautaweza kupanda juu. Mstari wa 14. Mkwewe Musa alipoona yote aliyowafanyia watu, akasema, ni jambo gani hili uwatendea watu? Kwani wewe kuketi hapo peke yako na watu wote kusimama kwako tangu asubuhi hata jioni. Niliposoma hapa nikaji evaluate, nikasema huyu mzee na mimi ananihusu. Niliposoma hapa kwa habari ya baba yake Musa, nikasema huyu mzee na mimi namuhitaji. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake Musa, msimu wa Musa kukaa njaa ulikuwa umeisha. Msimu wa Musa kuwajibika kwa namna ile ulikuwa umeisha. Maana yake kuna kitu Mungu alikuwa amekiachilia kwenye nafasi ya Musa kwa ajili ya msimu huo alioko. Biblia inasema mkwewe Musa aliona ratiba ya Musa ilivyokaa, akaona kabisa msimu umebadilika, lakini Musa hajabadilika. Kwa hiyo shida sio msimu, shida ni Musa. Shida haikuwa msimu, shida ilikuwa ni Musa. Ndio maana hakunaga mwaka mbaya, kwa sababu katika msimu huo ambao unaosema ni mbaya, kuna watu wamebadilisha magari. Unajua mimi nikaga babani nasema hela sio ngumu nchi hii, kwa sababu tulianza Januari ya mwaka jana tukiwa na DSA, tumefunga mwaka tuna D U au V. Bwana Yesu asifiwe. Sinza ndio hii, kila siku mafremu mapya yanafunguliwa na kodi milioni milioni, mafremu makubwa makubwa. Kila siku kuna iPhone zinabadilika. Sasa hivi kuna iPhone gani? Alafu ndo useme mwaka mbaya huu wewe. It is not all about the year, it is all about you. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu nataka nikiseme hapa. Musa akamwambia mkwewe, ni kwa sababu watu hunijilia mimi wapate kumuuliza Mungu. Ona anavyojitetea ndani ya msimu mpya.
Unajua, unaweza ukatoa sababu ya kujitetea ndani ya msimu mpya. Wakiwa na neno hunijilia mimi, hunijilia nami naamua kati ya mtu na mwenzie, nami nawajuvisha amri za Mungu na sheria zake. Mkwewe Musa akamwambia, jambo hili ufanyalo si jema. Anamwambia it's okay. Kwa msimu uliopita ilikuwa ni sawa. Kwa msimu uliopita binti yangu kulala ukakoroma Jumamosi kuamka saa 4 ilikuwa ni sawa. Lakini kwa msimu mpya ambao unataka uitwe mke, ni lazima ujichuni uamke saa 12. Na ni weekend. As long as unataka ubadilike ndani ya huo msimu uitwe mke. Na unapoamka hakikisha unaandaa breakfast ambayo mume akinywa anasema oh yes. Maana yake umeingia kwenye msimu mpya, unataka kuitwa mke, jifundishe kurudi nyumbani mapema. Andaa chakula ambacho mume akila atasema oh yes. Sasa umebadilika kwa habari ya msimu mpya, hata ukae kanisani utoe machozi, lakini kama haujabadilika ukaishi kwa namna ya huo msimu, hakuna kitakachobadilika. Bwana Yesu asifiwe. Unataka upo kwenye msimu mpya na package ambayo unataka Mungu akuwezeshe ni ya kushika fedha za kigeni, fedha za kigeni, fedha za kigeni, fedha za kigeni. Badilisha hata mfumo wako wa sadaka. Wakati mwingine change, mpe Mungu dola. Tunabadilika kwa ajili ya msimu mpya. Nilipoingia kwenye msimu mpya nikasema Mungu, nataka na mimi dola ziwe nyingi. Kwa once I give something, sasa usinifuate. To the person. Kama nina dola, nampa dola. Si msimu mpya. Maana yake nilikwambia ile picha ulionayo kwa ajili ya msimu mpya ndio picha ambayo itasababisha uweze kubadilika. Lakini unaweza ukawa na picha, lakini kama haupo flexible kupita kwenye matengenezo, hakuna kitakachoweza kubadilika. Nilipoona naingia kwenye msimu mpya wa kuhubiri, nilibadilisha namna hata ya maombi yangu. Na wakati mwingine nikikaa chumbani kwenye kioo, ninasema hivi, nikifika Ulaya nitajitambulishaje? Naanza hallelujah somebody. Bwana Yesu asifiwe. Niko kwenye kioo najiangalia kwa maombi ya usiku huo, ninaomba nimevaa suti. Haijalishi ni pea moja hiyo hiyo, lakini natafuta, je, Mungu ndani ya huu msimu nitaweza kwenda? Naangalia unapokaa kwenye msimu na Mungu akaachilia package ndani ya msimu, Mungu anakuwa sana mazingira yako kwa ajili ya huo msimu. Wakati ninaenda kuomba visa ya Marekani, mnaingia kwenye kale kachumba kama vile watu wanaomba toba kwa Mungu na kujitafakari. Kimya kikuu. Kimya kikuu. Nimeingia mle na makabrasa yangu na mahati ya nyumba, ya mashamba na cheti cha ndoa. Nimefika kwa anayeniuliza, akuniuliza maswali mengi. Akanambia, how are you? Nikamwambia, I'm fine. Are you a Pentecostal pastor? Nikamwambia, yes. Okay, come tomorrow to collect your visa. To collect your visa. Kwa kuwa ndani yangu nilikuwa nishapanda kwa ajili ya huo msimu mpya. Nakwambia nilitoka natembea kwa mguu pale paka Shoppers na nina kwa ruga. Naambia Mungu karabashaka ni msimu mpya. Randa rabashanda ramase rakababa shekeribo korobo sakaradaya basekeribada reketetetetetete. Na nena kwa lugha nasema passport yangu imebaki kwenye ubalozi wa Marekani. Kwa sababu nilishuhudia watu pale pale wakiambiwa you don't deserve, go back, go back. Lakini nilipofika pale, kwa sababu gani? Nilikuwa nimejiandaa kwa ajili ya ule msimu. Kwa kuwa nilijiandaa na ule msimu, maana yake kuna utisho wa Mungu ulikuwa uko juu yangu kwa ajili ya ule msimu mpya.
Bwana Yesu asifiwe. Unataka kuolewa, mdomo wako hauna dogo, unafikiri Mungu atakupa wewe kijana wa watu ukamsumbue ndani? Hivi unajua any good husband is not all the time wanataka asikie rubbish. Kwa sababu as long as ukishakuwa mume, kichwa kina mambo mengi. Wakati unafikiria wigi, mwenzako anafikiria tofali. Kwa mwanaume ambaye hapendi slope, ila kwa ambaye anapenda slope paka poda na paka, mtakuwa tu mnazungumza versions zilizotoka za poda. Lakini mwanaume yote ambaye yuko responsible atakagi kelele kelele. Sasa unajiandaa kwa ajili ya msimu mpya, wewe hauna jambo dogo. Unanuna masaa 24. Unaendesha gari yako umenuna. Nani ajuae, labda ni kamsimu ambako mtu unaweza ukamruhusu barabarani akachomeka akakwambia hai, ukacheka kidogo akakuachia business card. Nani ajuae? Kwani ni amri ya 11 kwamba mtakutana kanisani au hotelini? Wengine ni huko huko tu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua unapoandaliwa kwa ajili ya msimu mpya, badilika. Huko barabarani umenuna, kijana anakuomba apitishe gari. Noma na chini. Umenuna, akisogea naona asogea. Wewe tutafunga wote sana hapa. Hallelujah. Mwambie zako mambo ya msimu mpya. Mambo ya msimu mpya. Mambo ya msimu mpya. Mambo ya msimu mpya. Biblia inasema yule mzee akamwambia, hapana Musa, uko kwenye msimu mpya, hilo sio jukumu lako. Biblia inasema unabudi utadhoofika wewe na watu walio pamoja nawe pia, maana jambo hili ni zito mno kwako, huwezi wewe kulitenda peke yako. Maana yake anamwambia Musa, uko kwenye msimu mpya, kuna nafasi ambayo Musa ni lazima ukae, na kuna wajibu ambao Musa lazima ubadilike kwako, kwa sababu Musa ukiketi kwenye hiyo nafasi na wajibu ukabadilika, kuna watu ambao wanatakiwa ndani ya msimu huu na wao wanyanyuke. Ili wewe unyanyuke ni lazima upande. Maana yake Mungu anamwambia baba Musa, baba mke wake Musa anamwambia ili jambo ni gumu sana kwako. Maana yake anamwambia Musa, katika msimu huu Musa, majukumu ulionayo ni mengi, na kuna namna ambavyo Musa anatakiwa ukimbie. Hautakiwi tena kukaa asubuhi mpaka jioni. Unapokaa wewe kwenye ile nafasi asubuhi mpaka jioni, kuna vitu vingine havitakimbia, lakini kuna watu wengine ni lazima waje wakae kwenye hiyo nafasi. Biblia inasema mstari wa 19, sikiza sasa neno langu, nitakupa shauri na Mungu awe pamoja nawe, uwe wewe kwa ajili ya watu mbele ya Mungu, nawe umletee Mungu maneno yao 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 yao. Angalia, baba yake Musa aliona msimu mpya, lakini Musa hakuona ule msimu mpya. Lakini baba yake Musa aliona ule msimu, lakini aliona mpango wa Mungu ndani ya ule msimu mpya. Maana yake katika kila msimu kuna mpango wa Mungu ambao Mungu anauachilia kwa ajili ya mhusika. Hakuna msimu wowote mpya ambao Mungu atauachilia kabla hajaachilia shauri lake kwa watu wake. Ndio maana Biblia inasema Daudi alipolimaliza shauri la Bwana alilala na baba zake. Maana yake msimu wa Daudi ulipoisha alikufa, alilala na baba zake. Kila msimu mpya kuna mpango wa Mungu ndani ya huo msimu. Baba yake Musa anamwambia, sikia sasa neno langu, nitakupa shauri. Maana yake nitakupa mpango. Maana yake hauwezi ukaingia kwenye msimu mpya kama hauna mpango. Hauna mpango. Ni kweli unaingia kwenye msimu mpya, unataka kujenga, lakini wewe mshahara unaomaliza kabla mwezi haujaisha.
Una vikoba 7, vya nini vyote hivyo? Una vikoba 10, vya nini vyote hivyo? Mnavunjia wapi? Dubai, sawa. Lakini the impact of it. Maana yake Mungu anataka ndani ya huo msimu. Je, ni mpango wa Mungu ukae kwenye vikoba 10? Unajua, unapotafuta msimu mpya, ni kweli kipato chako ni kidogo, lakini unatafuta uexcel ndani ya iko kipato chako. Maana yake ni lazima muulize Mungu mpango wako. Maana yake Mungu, nimeandika huu mkeka, nimeufungua mbele yako. Nataka mwaka huu nijenge, mwaka huu watoto wangu niwasomeshe shule nzuri. Nataka mwaka huu Mungu nijiwekeze kwenye uchumi, lakini mpango wako juu yangu kwenye uchumi ndani ya huu msimu unasemaje? Bwana Yesu asifiwe. Uko kwenye msimu mpya, unasema tutumie tu, kwani kesho itajisumbukia yenyewe. Mshahara wako milioni, wewe kila mwezi una ladies out, kila kafashion kakitoka humo. Kuna siku mtu amekuja ofisini kwangu analia njaa na ana simu ya macho matatu. Nikamuuliza, una shamba wewe? Sina baba. Una kiwanja? Sina. Nikamwambia hauna maana wewe. Nikamwambia hauna maana kuanzia kwenye utosi mpaka kwenye unyayo. Ufai. Nilimpa. Akanambia, unajua baba lazima upandishe kiwango. Nikamwambia, je, ni msimu sahihi? Unapopandisha kiwango, simu yako ya macho matatu ikianguka, uwe na uwezo wa kupeleka kwenye Apple Store na wakaitengeneza ikarudi sawa sawa. Unajua siku moja nikajiuliza, hivi kwa nini mtu anunue gari aweke juu ya mawe? Umenunua wewe gari ambayo uwezo wa kuiaccommodate hauwezi, spare imeharibika, ambaye ni msimu wake wa kumiliki gari na mpango wa Mungu uko na yeye, likiharibika anaoda spare hata kama ni Uingereza. Wewe je? Mpaka usumbuani na fundi Juma, mnazunguka Ilala kwenye spare kote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna siku kuna gari moja nilitaka kuichukua mkononi mwa mtu. Hey, nikalamba nayo ikapata tairi likafyatuka. Nikaanza kuuliza bei ya hilo tairi. Nikakuta 1,600,000. Niliporudi nikasema, hii ilikuwa mpango wa Mungu hili. Wacha nirudishe kwa mwenye nalo. Nini unachokitafuta ndani ya msimu mpya? Kuna kipindi nitaka kununua gari na niko tayari kuilipia kabisa dirishani. Ghafla ndani yangu Mungu akaniambia, si msimu wake. Baki na hicho cha kwako cha CC 1400, huko kwingine sipo. Niliporudi moyo unauma, lakini Mungu akaniambia hapana, nataka ufanye jambo lingine. Na nilipoenda kufanya lile jambo lingine, nilianza na kile kile kidogo, lakini mkono wa Mungu ulitembea na mimi. I'm telling you. Na niliporudi nyumbani, nilipiga na kana baba, nikamwambia baba, kumbe yale yalikuwa ni mawazo yangu, hayakuwa mawazo ya Mungu. Baba alicheka sana. Na nilipoanza ile project ilikimbia. Na kuna kipindi nikasema acha nifanye biashara ya bodaboda. Kwa hiyo nikakusanya nilichokuwa nacho, nikawa na milioni 6. Nikaminterview dereva bodaboda wa kwanza, roho ikakataa. Wa pili, niko na mzee wangu nyumbani. Wa tatu, nilipofika wa nne, niliporudi ndani namuuliza Mungu, ndani ya huu msimu ni kweli Mungu nataka nimiliki bodaboda? Sasa nabishana hiyo sauti, niko kwenye daladala, nasikia mtu analalamika, anamwambia mwenzake, nilikopa hela. Na ni mwalimu huyo mtu. Yaani najuta mie. Maana kamsala kangu sasa hivi ni 180,000. Nakatwa kila mwezi. Zile bodaboda alianza kupotea nayo dereva wa kwanza, wa pili na yeye, wa tatu, zote tano hazipo. Ndani yangu Mungu akaniambia, umesikia hapo? What are you looking for the new season?
Je, unataka mpango upi wa Mungu usimame na wewe katika huo msimu mpya? Kipi ambacho unataka kisimame kwa ajili ya huo msimu mpya? Ni rahisi mwisho wa mwaka ukamkasirikia Mungu, lakini kwa mtu ambaye atakubali kutembea katika mpango wa Mungu, katika shauri la Mungu. Angalia baba mkwe wake na Musa, anamwambia Musa, anamwambia Musa, anamwambia Musa, anamwambia Musa, anamwambia Musa, nataka shauri la Mungu ndio lisimame na nitakupa shauri. Nini maana kwamba nitakupa shauri? Maana yake kama niliachilia sadaka ya kukukabidhi, kama niliachilia sadaka ya kukusanyika, ya kukuweka kwenye msimu mpya, maana yake ni lazima nitaelewa kuna mpango upi wa Mungu kwa ajili yako Musa. Karabashata rabasakarada robosakarabashata. Sijui kama kuna watu wananielewa usiku huu leo. Biblia inasema nitakupa mpango wa Mungu na Mungu na awe pamoja nawe, uwe wewe kwa ajili ya watu mbele ya Mungu, nawe umlete Mungu maneno yao, maneno yao, maneno yao. Maana yake, sikiliza Musa, sikutoi kwenye mpango wa Mungu, lakini lazima mpango huu wa Mungu hujifunue kwako kwa namna ya tofauti. Maana yake wajibu wako Musa ni lazima uweze kukizi malengo. Maana yake palipo na mpango wa Mungu kuna malengo. Unapoanza msimu mpya, usiweke malengo ambayo hakuna mpango wa Mungu ndani ya hayo malengo. Mwambie mwenzako hapo, mwanielewa? Bwana Yesu asifiwe. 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 Musa anaambiwa na Mungu atakuwa pamoja na wewe. Mstari wa 20. Nawe utawafundisha zile amri na sheria, nawe utawaonesha njia ambayo inawapasa kuiendea na kazi ambayo inawapasa kuifanya. Angalia, huyu mzee anamwambia Musa, mpango wa Mungu na malengo ya Mungu kwenye msimu huu ni tofauti. Malengo ya Mungu kwenye msimu huu ni wewe uongezeke zaidi, upate utulivu wa kukaa kwa Mungu zaidi. Lakini sikiliza Musa, sikiliza Musa, sikiliza Musa. Kuna watu ni lazima utawafundisha na utawaonyesha, lakini hawa watu utawapa sheria na amri, nawe utawaonyesha njia, utawaonyesha njia, utawaonyesha njia, utawaonyesha njia. Maana yake kwa lugha nyingine, mzee yetu anamwambia Musa, ndani ya msimu mpya it is over kwako wewe kukaa asubuhi mpaka jioni. Kuna shauri jipya la Mungu kwenye msimu mpya. Maana yake pamoja ajenda yako ni kuongoza watu, pamoja kazi Mungu aliyokupa ni kuongoza watu, lakini kuna kusudi jipya ndani ya huo wajibu, na hilo kusudi jipya ndani ya huo wajibu ni lazima liendane na mpango wa Mungu kwako. Maana yake kuna watu walikuwa wako nyuma ya Musa, kuongezeka kwao inategemea na Musa anakaaje ndani ya huo msimu mpya. Ndio maana karabashata, ndio maana huyu mzee anamwambia Musa, sikiliza Musa, ni lazima mfumo ubadilike kwenye msimu mpya. Maana yake mfumo huu ukibadilika, kuna watu utawanyanyua nyuma, na hawa watu ambao utawanyanyua nyuma watatimiza malengo ulio nayo. Malengo ulio nayo yatakaa sawa sawa, lakini na malengo ya hao watu pia yatatimia. Hakuna kitu kigumu kwenye msimu mpya kama ukaweka malengo ambayo mpango wa Mungu haupo na wewe. Biblia inasema kila jambo na majira yake chini ya jua. Tunapoingia kwenye majira mapya, ni msimu mpya, ni msimu mpya. Maana yake hatutegemei Mungu atembee na wewe kwa kiwango alichotembea na wewe kwenye msimu uliopita.
Tunategemea tumuone Mungu akijifunua kwako kwa namna ya tofauti kwenye msimu mpya. Lakini tunategemea tuone mpango wa Mungu kwenye biashara yako na tuone malengo ambayo Mungu anayapitisha kwako kwa ajili ya biashara yako. Tunategemea tuone mpango wa Mungu kwako kwa habari ya kuolewa. Sikiza, kuwa na mimba sio ishara ya kwamba tayari una mtoto. Unaweza ukawa una mimba na ikatoka. Unaweza ukawa na mimba ukapata miscarriage. Maana yake kuwa na mimba sio uhakika, lakini uhakika wa ile mimba ni kutembea ndani ya mpango ambao ndani ya huo mpango wa Mungu kulikuwa kuna malengo ya Mungu kwako, ya kwamba ndani ya huo msimu utajifungua salama. Karabashaka. I love Bible. Inasema kila jambo na majira yake. Kila jambo na majira yake. Unafikiri ilikuwa ni kitu rahisi? Yule mwanamke hana mtoto, lakini kwenye kila msimu mpya hakuacha kwenda kwenye madhabahu ya Bwana. Yule mwanamke Hana hakuwa na mtoto, lakini kwenye kila msimu mpya alihakikisha anaenda kwenye madhabahu ya Bwana. Na alipokuwa anafika kwenye madhabahu ya Bwana, alichokuwa anamwambia Mungu ni nini? Ndani ya msimu Mungu usinipite. Je, Mungu kuna shauri lipi? Kuna mpango wako upi kwangu kwa ajili ya huu msimu mpya? Ndio maana aliweza kuweka nadhiri kwa Bwana. Kwa nini aliweza kuweka nadhiri kwa Bwana? Maana yake alichokuwa anakihitaji kwamba katika msimu ule ni mshauri la Mungu lisimame kwangu. Unafikiri alikuwa anakeleka kwa namna gani? Akimaliza kusali, Penina anamsema vibaya. Akimaliza kusali, ikafika mahali hata kuhani wa ile madhabahu hakuheshimu msimu mpya wa yule mwanamke. Akamwambia, mbona unalewa? Tunapoingia kwenye msimu mpya, sio kila kitu kinaweza kikaenda sawa sawa. Hata kuhani anaweza akawa kinyume na wewe, hata watu ofisini kwako wanaweza akawa kinyume na wewe, hata familia yako inaweza ikawa kinyume na wewe. Lakini as long as kuna shauri la Mungu kwako, kuna mpango wa Mungu kwako, mapo shaka rabaka rabo shaka taya basata. Usiku wa leo Mungu amenituma kwa ajili ya kina Musa ambao wamebeba vifurushi vya watu wengine kwa ajili ya huu msimu mpya. Ni msimu wa Musa kukaa kwenye nafasi ile ile, lakini kwa kiwango tofauti. Ni msimu wa Musa kukaa kwenye wajibu ule ule, lakini kwa namna ya tofauti. Rabo shaka taya basata. Ushawahi kufikiria kama Musa asingebadilika kwenye msimu mpya, hawa wanafunzi wake aliowafundisha wangepata wapi zile nafasi? Kuna watu ndani ya msimu mpya, shauri la Mungu likijifunua kwako na Mungu akaachilia malengo ndani ya moyo wako uyamimine kwake. Kuna watu status ya familia yako itabadilika. Kwa nini itabadilika? Wewe fikiria status ya Musa ilibadilika kwa namna gani alipoweza kuwafundisha wengine ndani ya ule msimu mpya, wakakaa pale. Karabashanda mangandara. Unafikiri Hana yule mwanamke ilifika mahali kuhani anamwambia wewe ni mlevi? Si kila mtu anaweza akaelewa ukuu na ukubwa uliobeba kwenye majira yako mapya. Kuhani ya kuelewa mzigo aliobeba kwenye majira mapya, wala kuhani ya kuelewa, ngoja nikuvuruge, kuhani ya kuelewa malengo ambayo Mungu ameachilia kwa Hana. Korabashata. Unafikiri kama Mungu asingeachilia mpango wake kwa Hana, Hana angewezaje kwenda kwenye madhabahu na kuweka nadhiri ya kumkabidhi Samueli? Najua the deeper revelation, but I want to deliver according to your level. I know it's a deeper. I know it's a deeper. Ana anaomba kwa ajili ya msimu mpya kwenye madhabahu. My Jesus. Ana anapoomba kwa ajili ya msimu mpya kwenye madhabahu, anaweka nadhiri kwa ajili ya msimu mpya, lakini anakabidhi Uzao ambao hajauona hajaushika kwenye madhabahu. Maana yake ni nini? Mungu aliachilia malengo kwenye moyo wa Hana kwa ajili ya msimu mpya. Maana yake malengo ya Hana yalikuwa ni yapi? Nizae mtoto, nimkabidhi kwenye madhabahu. Lakini hayo malengo aliyapata wapi? Kwenye uwepo wa Bwana. Kwenye uwepo wa Bwana. Kwenye uwepo wa Bwana. Kwenye uwepo wa Bwana. Mungu aliponifundisha kuingia kwenye msimu mpya na kuhakikisha natembea na nguvu zake, maana yake najua hata iweje Februari mkono wake hautaniacha. Najua nitakapofika Disemba mkono wake hautaniacha. This is the biggest secret ambayo ninayo kwenye maisha yangu, kwa sababu najua, ndio maana sibabaiki, kwa sababu najua kuna malengo alionibebesha, na haya malengo ninabeba kama ya kwangu, lakini ni kwa ajili ya utukufu wake, ni kwa ajili ya utukufu wake. Unafikiri Mungu anapoachilia malengo ya uchumi kwako si tu kwa ajili yako, ni kwa ajili ya utukufu wake. Maana watu watakapoona kustawi kwenye uchumi wako watamtukuza Mungu uliyemkimbilia. Watu watakapokuja kwenye harusi yako watamtukuza Mungu. Watu watakapokuona umejenga watamtukuza Mungu. Watu roboshakarapa, watu watakapoona Mungu amekuwezesha kwenye safari ya msimu mpya, hata kama walikuwa hawapendi, watasema tu kuna Mungu anayemtumaini huyu, kuna Mungu aliye naye. Sikia neno la Bwana. Ni Jumatano yangu ya kwanza kukufundisha kwenye mwaka huu. Huu ni msimu mpya, na malengo uliyoyabeba unaweza ukayaona kama ni ya kwako, lakini ni Mungu anayaachilia kwako kwa ajili ya jina lake. Maikarabasa korobosa makarabasha rabosaka. Ukielewa malengo yako ni Mungu anayeachilia kwako, hautaogopa. Hata hali ikibadilika hautaogopa. Hata hali ikiwa mbaya hautaogopa. Mungu korobosha lelelelelelelele. Unafikiri wakati Penina anamtukana Hana, Hana alikuwa anajisikiaje ndani yake? Wakati yule kuhani anamwambia, sikiliza Hana, mbona umelewa wewe, umekunywa mvinyo? Hana anasema hapana, nimeumimina moyo wangu kwa Bwana kwa ajili ya msimu mpya, kwa ajili ya msimu mpya. Sikiliza kuhani, nafasi yako na iheshimu, lakini inapofika saa ya kumimina moyo wangu kwa Bwana kwa ajili ya msimu mpya, robo shakataya, haupaswi kuniingilia, kwa sababu nilichokibeba mimi ni kwa ajili ya kuvusha Israel. Hana anazaa mtoto anaitwa Samuel. Samueli anazaliwa, lakini ni malengo ya msimu mpya ambayo Mungu aliachilia kwa Hana. Samuel anakuwa ni mtumishi wa Mungu wa kwanza ambaye aliweza kuthubutu kusimama mbele ya watu wa Israeli wote, akawaambia, ikiwa kuna mtu nilimtenda kwa ubaya, ikiwa kuna mtu anayelobana na mimi, na asimame, niko tayari kutubu. Na maandiko anasema hakuna hata mmoja aliyesimama. Ni nini? Aliishi chini ya malengo. Ni maombi yangu mwaka huu, malengo ulionayo yawe yametoka kwenye moyo wa Mungu aliye hai. Yakitoka kwenye moyo wa Mungu aliye hai, korobosa karabasa ndaranda rikorobosata. Unafikiri Musa wakati anasema, e Bwana, ninaomba uwepo wako uende na mimi, ninajua tu watu wa shingo ngumu, lakini utusamehe. Musa alielewa hatuwezi kuanza msimu mpya tukatembea kwenye msimu mpya pasipo uwepo wako Mungu aliye hai kujifunua kwenye njia zetu. Ili tuingie kwenye msimu mpya, tufurahie msimu mpya, lazima njia zako ziwe na wewe. Shandarabasha mandarabasa korobosha korobosha korobosandaraba rabosata robosha rokotaradayasha rabobobosha karabara rabana ikandarabasha ndarabasi.
Rokorobo shandara masandara bashikarabaria. Korobo shandara nara masandaradia. Rokoto robo zikiri korobosha. Randaya manderi karabasha. Rikorobo shindarabade keribo shakaradia. Robo sandarabadia. He Mungu liye hai, kuna watu ndani ya msimu wao mpya watakuwa ndani ya matengenezo. Kuna watu ndani ya msimu wao mpya watakuwa ndani ya matengenezo. Kama matengenezo aliyompitisha Musa, haikuwa rahisi kwa Musa aliyekuwa amezoea kukaa akitoa hukumu kwa watu, akielekeza watu, akiamua watu. Alafu ghafla mzee Yethro anamtokea Musa, anamwambia sikiza Musa, kazi yako si njema. E Mungu, katika jina la Yesu, ninaamini Musa moyo wake uliumia sana, kwa sababu aliona alichokuwa anakifanya kilikuwa ni kitu kizuri, lakini mbele ya uso wako rataya bashaka rabasata. Kuna watu Mungu anafanya kitu kwao. Funika tu macho yako. Nasikia niombe ombi hili kwa ufupi sana. Mango robosa. Karabasha. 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 Ramakanda ramasha. Robo soko rokodaya bashata. Ramorobozia bajarabazi. Randaya masoko robodia. Kuna watu Mungu kuna kitu anataka kifanye kwao. Ni kwa ajili korobo shakaradia. Rokora bashakarabara. Rokoro bashaka. He Mungu, wakati unanifundisha kuna kitu kilinisumbua sana he Bwana. Nikasema Mungu, ni kweli ni msimu mpya na Musa alihitajika kuwajibika. Kwa nini Mungu mzee Yethro aliachilia sadaka? Kwa nini Mungu mzee Yethro aonekaniki akiwa ni nabii kama Musa? Lakini ulimpa neno akalipitisha kwa Musa, akamwambia Musa, kazi unayofanya, kazi unayoitenda si njema kabisa. Utazoofika, utachoka, utakufa kabla hujamaliza msimu, hata kama upo ndani ya msimu. He Mungu uliye hai, ninaleta watoto wako mbele ya uso wako usiku huu wa leo, na kuna watu e Bwana, tamanio la moyo wao, tamanio la moyo wao, kiu ya moyo wao, rataya bashakata reketia bosaka raboshokorobosata rataya basheketia rokoroboshata. Kuna watu Bwana ni lazima wafanyie matengenezo kama uliomfanyia Musa, kama uliomfanyia Musa, na unataka uwafanyie usiku wa leo, na unataka uwafanyie usiku wa leo, wafanyie reformation my Lord, wafanyie hayo matengenezo, wafanyie hayo matengenezo, ili mpango wanaotafuta ndani ya mwaka huu liwepo shauri lako, liwepo shauri lako, liwepo shauri lako, liwepo msimu mpya wenye mpango wako na wenye malengo yatokayo kwako. Rakatatatata tete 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 tata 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 rikoroboshaka raboshakara reketayaba rokoroboshaka raboshaka rabasa. My Jesus, my Jesus, my Jesus, my Jesus. Mungu ananiambia ameachilia ujumbe huu kwa watu fulani ili wasipite kwenye njia ya kushindwa kama misimu mingine iliyopita walivyoshindwa. Kuna watu Mungu anawafanyia matengenezo, na ndani ya nafsi zenu kuna kitu anakifanya muda huu unaozungumza, ili usishindwe kama ulivyoshindwa kwenye misimu iliyopita, ili usianguke kama ulivyoanguka kwenye misimu iliyopita, ili usishindwe kama ulivyoshindwa kwenye misimu iliyopita. Shandarabas korobosa rabasandara rabasekarada Roko robo jikiribo zakara. Sanda kamakabo. Korobokokoko. Koroboboboko. Koroboboboko. Korobobokokokoko. Mungu, achilia ushujaa kama wa Ana kwenye nafsi zao. Achilia ushujaa kama wa Ana kwenye nafsi zao, kwa sababu mimba walizozibeba kwenye msimu mpya hazitakiwi kuharibika, kwa sababu mimba walizozibeba kwenye msimu mpya hazitakiwi kuharibika, kwa sababu mimba walizozibeba kwenye msimu mpya hazitakiwi kuharibika. Mandarakataya relelelelelelele lelelelelelelele lelelelelelele lelelelelelele. Nasikia ndani yangu kuna watu saba. Kuna watu saba ni wakina Ana, wamebeba Samueli kwenye kazi zao. Au wakina Ana ambao wakati nafundisha kuna namna kwenye moyo wako ulikuwa unajisikia, kuna namna kwenye nafsi yako ulikuwa unajisikia. Na hawa watu saba ndani ya msimu mpya wamebeba ajira za watu wengine, wamebeba ajira za watu wengine, wamebeba baraka za watu wengine, na mimba zao hazipaswi kuharibika, mimba zao hazipaswi kutoka kabla ya wakati, kabla ya wakati, kabla ya wakati, kabla ya wakati. My Jesus. Manga Baba, ulichoniambia unataka ushike watu miguu yao kwa ajili ya utayari wa msimu huu, waliobeba hizo mimba, kwa sababu ulishika utayari wa Hana. Ndio maana Hana aliweza kupangua hoja, aliweza kupangua hoja, aliweza kujibu hoja ambazo alikuwa anapewa, aliweza kupangua hoja. He Mungu uliye hai, watoto wako hao najua wako kwenye viti wamekaa, achilia mvua yako ya neema, ili Bwana walichokibeba kwenye kuolewa, kwenye matumbo ya uzazi, kwenye matumbo ya uzazi, kwenye kuolewa, kwenye uchumi, kwenye kazi, karakataya, kisiharibike, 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 kisiharibike. Maana madhabahu yako inahusika na walichokibeba, madhabahu yako inahusika na ulichowabebesha, madhabahu yako inahusika na walichokibeba. Alipano, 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 alipano. Yesu, alipano, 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 Yesu alipano, Yesu alipano, Yesu alipano, Yesu alipano, Yesu alipano, alipano. Uko hapa, uko hapa kwa ajili ya msimu mpya, uko hapa kwa ajili ya msimu mpya, uko hapa kwa ajili ya msimu mpya, ili utakapotembea na wao, utakapoishi na wao, ni tofauti na misimu iliyopita, ni tofauti na misimu iliyopita. Alipano, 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 jaradara, derererererere, alipano, alipano, alipano. Ninasikia nguvu za Mungu Kwenye mkono wangu wa kushoto na kwenye kidole changu cha pete ya ndoa, na ninaposikia hizi nguvu za Mungu, ninaona mwisho wa huyo mtu ambao Mungu anautangaza sasa hivi. Ororororororo. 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 It is happening here. Inatendeka hapa, inatendeka hapa. Ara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 . Nasikia vigelegele ndani ya moyo wangu. Li. Ai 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 ai. Ai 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 ai. Na nasikia ndani yangu hiyo mimba haitakufa. Samueli ulionaye, Samueli ulionaye ni madhabahu inamwachilia Samueli, ni madhabahu inamwachilia Samueli, ni madhabahu inamwachilia Samueli, ni madhabahu inamwachilia Samueli. Nazisikia zile nguvu ambazo aliziachilia ndani yangu wakati natafuta msimu mpya. Nazisikia zile nguvu ambazo aliziachilia ndani yangu wakati nimekaa ninajaribu kulala ili nitoke kwenye uwepo wake. Ananirudisha, ananiambia haleluya, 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 haleluya. Ananiambia ni msimu mpya, ni msimu mpya, ni msimu mpya, ni msimu mpya. We bow down and worship you. We bow down and worship you. We bow down and worship you, my Lord. Shanda Rabas. Rabasaka. Rabasa. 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 Radeya. Kuna watu hawahitaji wiki ijayo, wanahitaji wiki hii kwa habari ya wajibu wao kwenye nafasi, kwa ajili ya kuwekwa kwenye nafasi. Na nakuweka sasa, nakuweka sasa, nakuweka sasa, nakuweka sasa. Reposition, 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 reposition. Karabasha, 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 karatatata, te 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 te. Kuna watu kwenye msimu ndio CV zao zinasomwa na watu. Kwenye watu kwenye msimu CV zao walizoomba kwa muda mrefu ndio zinaachiliwa kwa wakuu, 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 kwa wakuu. Ninaona CV ya mtu inachanwa, na Mungu ananiambia ilichanwa msimu uliopita, lakini msimu huu anamuinua mtu, anaenda kuangalia kwenye database. I don't know who that. Mungu anakuinulia mtu, anaenda kwenye database. Mzee Yetro aliinuliwa na Mungu kwa ajili ya Musa, kwa ajili ya msimu mpya. Mzee Yetro aliinuliwa na Mungu kwa ajili ya Israel. Ninamwona Mungu anakuinulia mtu, anaenda kwenye database, anaenda kwenye database. Anapofika kwenye database, moja kwa moja anaenda kwenye jina lako, kwenye jina lako. Anapofika kwenye jina lako, anasema ni huyo anatufaa kwa ajili ya huu msimu, ni huyo anatufaa kwa ajili ya huu msimu, ni huyo anatufaa kwa ajili ya huu msimu, ni huyo anatufaa. Haijalishi hiyo mimba ulibeba msimu uliopita, na haijalishi hiyo mimba ulionayo imekutesa, Kujifungua msimu uliopita, ungejifungua premature. Ungejifungua msimu uliopita, ungejifungua premature. Ungejifungua msimu uliopita, ungejifungua premature. Lakini ndani ya huu msimu ninamuona mama mmoja analia kwa ajili ya mtoto wake, analia kwa ajili ya mtoto wake. Ni kweli amekuletea mjukuu kabla ya wakati. Umekuwa ukilia kwa muda mrefu na ukuwa mpango wako, lakini oboshakarata rekekekekeke. Ninamwona Mungu anafanya kitu kwenye maisha ya mtoto wako. Ninaona Mungu anafanya kitu, anamhamisha kwenye mkoa aliopo, anamhamisha kwenye mkoa aliopo, anamfungulia mlango mwingine. Rakakakakaka kekekekekeke kekekekekekeke kekekekekeke kekekekekeke kekekekekeke. Sijui ni nani anatuangalia kwa njia online muda huu, na umeanza msimu huu na ulifunga msimu uliopita kwa taarifa mbaya. Sikia neno la Bwana. Miiba na mitego njiani uliowekewa, Mungu anaibadilisha. Walifanya kwenye msimu uliopita, lakini kwenye msimu huu hautafunga mwezi huu wa kwanza kabla hujapata taarifa iliyo njema. Hautafunga mwezi huu wa kwanza kabla hujapata taarifa iliyo njema. That say the Lord.